Ni Jumatatu murua Januari 22 na MCL na kukaribisha katika muktasari wa habari kubwa zilizotufikia leo. Mimi ni Alex Malanga. Mapingamizi dhidi ya wagombea ubunge katika uchaguzi mdogo jimbo la Kinondoni jijini Dar es Salaam yameongezeka. Msimamizi msaidizi katika jimbo hilo Latifa Almas amesema wagombea watatu katika uchaguzi huo wamewekewa pingamizi. Hata hivyo, Latifa amegoma kuweka wazi aina mapingamizi akitaka watafutwe wahusika, lakini akawataja waliowekewa pingamizi kuwa ni Maulid Mtulia wa CCM, Salum Mwalimu wa Chadema na Johnson Mwangosi wa SAU. Tayari wagombea hao wameshachukua barua zao za pingamizi na wanatakiwa kupeleka utetezi wao haraka iwezekanavyo. Akifafanua amesema pingamizi la kwanza ni lile la Mwalimu alilomwekea Mtulia, la pili ni la Mtulia kumwekea Mwangosi na la tatu na la mwisho ni la mgombea wa CUF Rajab Salum Juma kumwekea Mwalimu. Mahakama ya wilaya Ilala leo Jumatatu imemhukumu Salum Njwete maarufu kama Scorpion mwenye umri wa miaka 35 kifungo cha miaka 7 jela na fidia milioni 30. Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi Flora Haule amesema ameridhishwa na ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka, hivyo amemtia hatiani mshtakiwa kwa makosa mawili ikiwemo kujeruhi na wizi chini ya kanuni ya adhabu kifungu cha 225 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2007. Akizungumza na waandishi wa habari, hakimu Haule amesema kuwa mtuhumiwa alikuwa ni mlinzi na nia yake ilikuwa kupambana na uhalifu, lakini hakupaswa kujichukulia sheria pamoja na kujeruhi. Naye Saidi Mrisho aliyetobolewa macho na Scorpion amesema hajaridhishwa na hukumu hiyo kwa kuwa hawezi kuona tena na amekuwa tegemezi, hivyo fidia milioni 30 ni ndogo.
Watoto wangu wanasoma. Sasa hivi ibidi ya watoto nahamishia katika shule ya serikali kwa sababu sina pesa na maisha ambayo ninaishi ya kupanga, mimi sina nyumba wala hata nyumba ya idea sijapewa bado. Kwa hiyo sasa ni mtu ambaye alikuharibia maisha, alikuwa anataka kupoteza hapa duniani, kumhukumu miaka 7, alafu na hiyo faini milioni 30. Kwa ile familia nilikuwa nayo milioni 30 ni hela ndogo sana, na kwa hiyo miaka 7 ni hukumu ndogo sana. Yaani inaniumiza sana na watoto wangu sifikiri nitafanya nini kwa sababu sina ubunifu wa kufanya chochote kile nikiwa niko mazingira haya.
Na katika michezo, timu ya taifa ya ngumi za ridhaa inayojiandaa na michezo ya Jumuiya ya Madola imelazimika kupokezana vifaa vya mazoezi kutokana na kambi yao ya wazi inayoendelea kwenye uwanja wa ndani wa taifa Dar es Salaam kuwa na changamoto ya vifaa. Kikosi cha mabondia 20 wa taifa wanapokezana gloves pair 4 pekee, huku pia wakilazimika kutumia punching bags 2 zilizochakaa.
Maandalizi kwa lugha nyingine tunasema tuko kwenye maandalizi au fiti, wachezaji wako fiti, lakini issue iliyopo hapa ni vifaa. Vifaa kwa ajili ya kufanyia mazoezi hatuna. Ni kama hivyo, kuna wanaokuwa navyo au tukiazima, tukipata kuazima watu wanatumia vya kuazimana wao, tunachukua wawili wakija navyo groups pia mbili, tunamaliza tunapokezana hivyo hivyo. Tatizo kubwa ni vifaa, kwamba sehemu mbalimbali kudhamini sehemu mbalimbali, lakini mpaka sasa hatuna jibu. Tuone mpaka au sehemu ambayo mtu amejitolea kutusaidia. Kwa hiyo tungeomba kama kuna wadau wapo wa kuweza kutusaidia, watusaidia ili tuweze kufanya maandalizi vizuri.
Kufikia hapo MCL Matukio haina la ziada kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwana Spoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata undani wa habari hizi na nyingine nyingi zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Jina langu ni Alex Malanga. Asanteni na jioni njema.